Hivi msemo we uogopi ulitoka nao wapi? Ni kwamba ulikuwa unaongea mtaani afu ghafla ukatokea kwenye interview ukatrend ama ni nini?
Nasemaje? Naitwa Suzy Bale aka Suzy Kishuzi.
Ndio. Ah.
Nikilala toba, nikiamka la la la. Siku nyingine nikilala gudi, nikiamka okay.
Ah ah.
Wewe uogopi?
Ah, naogopa.
Unalilia yako.
Ah!
Jamani, dada yangu Saraphina nampenda. Ni mwanamke ambaye wa nguvu, mpambanaji, mtafutaji jamani. Kwanza muogope mtu ambaye neno langu akampigia simu meneja wangu.
Ehe.
We.
Muogope huyo mtu. Tena muogope.
Ndio.
Kwa nini?
Kuna watu ili neno wameliiba hadi mitandaoni, wanapiga manyimbo yao.
Hilo la wewe uogopi.
Nataka niwajue hawa watu mjini wamekuja muda gani? Nataka niwajue mjini wamekuja muda gani?
Muda gani?
Sasa wafungulia kesi hao au?
Sitaki kujua, mimi sitaki kujua, lakini simu yake ya kwanza anampigia meneja wangu official Y, niko naye jana.
We.
Si umenielewa?
Ndio.
Ehe.
Wakati hiyo hiyo jana niko na Lulu Diva. We uogopi? Utajua ujui.
Naogopa.
Nalilia yako.
Habari ya mjini ndio hiyo.
Eh? Twende Eh.
Unajua kuna kitu kimoja nataka niongee tu. Mimi sikatai. Ili ni neno nimelitoa mimi mwenyewe kwenye nguvu zangu. Single mama, mwanamke mtafutaji, mwanamke mpambanaji, mwanamke mwenye familia yangu, ni mama mwenye watoto watatu. Lakini kuna watu, mbona mbaje mjini kuna watu na viatu.
Ndio.
Huyu mtu katika watu, huyu mtu Mtu.
Saraphina, nice. Ehe.
Umeokota ngapi sasa?
Huyu mtu.
Maana kwa Eh.
Nikwambie kitu? Sitaki kujua ngapi. Kasemaje huyu mtu?
Safi.
Asante.
Niulize kwa nini?
Kwa nini?
Alianza Mwafula.
Nani huyo?
Alianza Mwafula.
Ndio Mwafulani hiyo.
Ha, utajua ujui. Yuko wapi? La ilaha illa subhanahu wa ta'ala. Lala toba kiamka la ilaha illa. Ilipoishia wapi?
Wewe.
Alikuibia neno lako.
Lakini mimi naweza kusema maneno, mimi nina maneno ya wazee watu wa zamani. Tusiwasahau jamani, huu jana tu. Huu jana, lakini maneno yapo. Maneno yapo.
Yeah.
Okay.
Sasa muona Saraphina alipiga simu kwa meneja wangu official Y 1 2 3 na 4, ikawa 1 2 na 3 na 4.
Sawa sawa.
Mtu katika watu, mtu.
Uogopi maana yake nini?
Wewe uogopi?
Mtafute kwa wakati.
Asante.
Suzy,
Alafu nikwambia kitu kimoja. Message zako nazo, afu una chat na Luwai. Sio mimi.
Sudi anakuwa anakutongoza nini?
Simu zangu zinaingia kwa wakati.
Sudi anakutumia message.
Sio shida zangu.
Wote wanakutongoza.
Sio shida zangu. Leo niko Clouds Live, sio shida zangu.
Oya. Suzy.
Amaanishi mimi anamchamba mtu hapa.
Asante.
Suzy wale.
Sio mimi.
Nani anakutumia message?
Wewe uogopi, wewe uogopi.
Watu wamestuka. Watu wamestuka eti he, kumbe XXL ni jua leo tena.
Waweza ukaona simu usipigiwe, hata message usitumiwe.
Wewe, wewe.
Mtoto wa mjini mambo makuu, natembea kwa miguu lakini nalala ndani. Wala sijipi makuu nalizika na sumi.
Wewe uogopi wewe.
Suzy, wigi lako zuri sana.
Yeah.
Nikwambie kitu, pesa sio kitu, utu.
Eh. We ndo kila kitu.
Ndio kila kitu.
Sio, umenielewa?
Ndio.
Saraphina anaweza taka nipa milioni. Sio, umenielewa vizuri? Mimi ni jina langu ni kubwa toka kwa kitambo, Suzy Bale najulikana, Suzy Kishuzi najulikana.
Ndio.
Sio, umenielewa? Ndio maana hata watu mtandaoni hawajapata tabu. Huyu ni nani? Anatokea wapi?
Watu wanakugugo yani.
Bwana we.
Yaani mtu akiniangalia, wewe uogope, Suzy Bale yule. Hawakupata shida, lakini kuna watu wanahangaika, wanaghaga, wanaomaoma za hapa na pale.
No. Jamani, jamani.
Suzy Bale niliingia siku hii
Moja.
Moja.
Siku ya pili natafutwa. Simu ya kwanza dadangu mzazi wa kuzaliwa tumbo moja.
Eh.
Akitoka, sisi tumezaliwa watatu kwenye familia.
Eh.
Adija Amadi Salum Nindi.
Wewe.
Akitoka huyo anakuja Nulu Amadi Salum Nindi.
Mm.
Akitoka huyo sasa ndo anaingia Suzy
Eh.
Chuma cha pua.
Bale kichechefu.
Kishundo. Wewe uogopi?
Eka Hiyo. Hii eka eka.
Ah, noma sana, noma sana.
Si umenielewa?
Nimekusoma. So Saraphina, hii idea ya hii track, the way ambavyo uliipata ilikuja vipi?
Hana baya, hana baya. Jina tunalo na tunatamba nalo.
Tunatamba nalo.
Walipo tupo, wanataka tupo, hawataki tupo.
We Huogopi?
Tupo.
Habari ya mjini ndio hiyo. Si umenielewa?
Ndio hii. Nimekuelewa.
Hujaiba.
We.
Waloiba dakika hii wako wapi?
Hawapo. We Huogopi?
Watajua wajui. Sio shida zetu, wakilala la la la, ukiamka toba.
Watajua wajua.
Ah, noma.
Tukilala good, tukiamka okay.
We Huogopi?
Ah.
Habari ya mjini nazaje kuogopa jina la kwangu mwenyewe?
Haya, Phina sasa.
Siwezi
Suzi hivi.
Yeah.
kuogopa jina la kwangu mwenyewe. Si umenielewa?
Suzi hivi una maadui?
Tumekusoma, tumekusoma.
Suzi una maadui? Maana kuna watu kama unaongelea wameiba jina. Kuna watu unaongelea.
Kweli kweli, wapo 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 wapo.
Ndio.
Sio maneno. Ubinadamu kazi. Sio maneno. Jamani, kuna juisi inaitwa Kijote. Kiko wapi?
Mambo yanabadilika.
Ilitamba.
Unalilia yako.
Utajua ujui. Unabwata, naomba uzoze. Afu naomba unong'one.
Wewe.
Kanyi maspika usikize mdundo. Niache niwe mbele. Hayo majini, mashetani walitupie mie. Meneja wangu kakaangu amwache mwenyewe.
Saraphina.
So, yeah.
Hakunitaka. Nimemtaka kutokana hana baya kwangu. Ni mtu ambaye, si umenielewa?
Tumekuelewa Suzy.
Muogope meneja ambaye kabla kuonana na wewe akakwambia kweli mambo yako nimeyaona, nimeyapenda. Muogope mtu akwambia a a, nataka nione familia yako.
Yeah, noma sana.
Muogope mtu huyo.
Tuanzie hapo.
True.
Muogope mtu huyo.
Ah, noma,
True.
Ina maana sio mwizi, sio tapeli.
noma, noma. Ah, kabisa.
Ni kweli.
Meneja mwingine ajali uwepo familia wako.
Atakufanya kazi na wewe.
Hataki kujua wewe ulelewa na nani, unaishi wapi, umetokea wapi.
Anataka mfanye biashara juu kwa juu, kila mtu achimbe.
Hai.
Kweli.
Sawa. Basi nadhani tuambie Saraphina the
Saraphina.
Eh.
idea behind kwenye hii track.
We Huogopi ukisikiliza inaongelea, unajua tunavyoishi hapa, tunaishi na watu na nini, lakini kila kitu unachokifanya sio kila mtu anafurahia.
Mm.
Unajua ukifanikiwa sio kila mtu anafurahia. Watu wengine ni watu wa karibu na nini, wanaumia, wanakunja na vitu kama hivyo.
Yeah.
Lakini sasa unajua watu wengine tunaendelea kusonga mbele kwa sababu tunamtegemea Mungu. Unajua akisema kwamba hii ni riski yako na sasa hivi uende, inakuwa ni hivyo. Kwa hiyo sasa ni kama vile ukisikiliza nyimbo inakwambia ni mimi nalindwa na Sagodi. Uogopi wewe?
We.
Yaani maana yake wewe hamna kitu anifanya, umeelewa?
We.
Yeah, nice.
Eh.
Kwa hiyo nipo ngangari najidai, ukirusha mishale yote inadunda. Na ndio maana mimi kila siku nadunda mjini, unaelewa?
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo hiyo ndo idea ambayo ipo kwenye wimbo wangu wa Wewe Huogopi. Na nimeona it's wise pia kuchukua huo msemo ambao pia watu wanapenda kuutumia na ni rahisi pia kuutumia, na Suzy Bale ameuintroduce vizuri kwenye huko mjini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unaona umefit, na nikasema kwa niondoke nao nitumie katika sanaa yangu pia ili kuweza kuinspire watu na kuwaonesha kwamba unajua hivi vitu vinawezekana, Mungu anatulinda, your dreams zitafika tu always.
Na
Yeah, true.
Yeah.
umeamua sasa hivi kutoa nyimbo za inspiration baada ya mafanikio ya Sisi ni Wale. Tusitegemee nyingi kutoka kwako, labda EP, album ya inspirational songs?
Most probably, lakini niseme tu kwamba hata before sijatoa hizi nyimbo zangu zingine nilikuwaga natamani sana, Defighter anajua, nilikuwa natamani sana kuwa nafanya nyimbo za inspiration. Yaani ni kitu ambacho nilikuwa napenda tangia zamani. Lakini katika industry yetu tunajua lazima utengeneze njia ili waweze kukupa sikio, unaelewa.
Yeah.
So niseme tu wategemee vitu kama hivi zaidi na zaidi. Kwa hiyo nimeanza kwa Sisi ni Wale na imefanya vizuri, na I have so much unajua cha communicate na audience wangu na watu wangu, unajua ku share experiences, ku inspire na vitu kama hivyo. So wategemee vitu kama hivyo vinakuja zaidi.
Producer wako ni yule yule?
Ala name!
Ah.
Wewe wapi?
Noma sana.